Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika siku nyingine tena, mara nyingine tena ndani ya mwaka mpya 2023 katika kipindi chetu cha leo BBS. Yani kama kawaida ninavyosema BBS tunamaanisha kwamba Bongo Boxing Story. Story yetu hii ya leo nilikuwa kwanza nakuletea kufahamisha kwamba mfalme amekasirika. Napomzungumzia mfalme, namzungumzia mfalme kutoka Mabibo. King Mfaume Mapafu ya Mbwa. Katika TV yetu ya UKC TV, mojawapo ya kipindi ambacho tulikirusha hapa, mfalme amekasirika, ushaona maana, kutokana na mahojiano ambayo tuliyafanya, ni interview ambayo tulifanya na mmoja wa wadau wa mchezo wa boxing hapa. Ushaona, kulikuwa na mdau ambaye tulifanya naye interview ambaye alitoa maoni yake kuhusiana na pambano lililochezwa Arusha tarehe 26 mwezi wa 12, siku ya usiku wa mabingwa, kati yake yeye na Idi Pialali, Simba Idi Pialali kutoka kule maskani yake Manzese. Kutokana na kwamba uhasama uliopo kati ya Mfaume Mpafu ya Mbwa na Simba Idi Pialali pande za Manzese, mvutano wao ni mkubwa sana kiasi cha kwamba bado kunakuwa na vita ambayo kusema kweli si ya kawaida. Vita hii pia imehamia kwetu sisi watu wa media. Mojawapo ya changamoto ambayo imetukumba ni sisi hapa UKC TV, baada ya kufanya mahojiano na mdau ambaye alitoa maoni yake kuhusiana na pambano lililochezwa usiku wa mabingwa tarehe 26 Arusha kati ya Idi Pialali na Mfaume Mfaume. Mahojiano hayo mdau alizungumza namna alivyozungumza, Mfaume hakupenda. Shaona, yani alikasirika kutokana na maoni aliyoyatoa mdau. Na Mfaume yeye mwenyewe, mimi nimezungumza naye kwenye simu kwa njia ya SMS, aliniambia kwamba nimemuoji mtu ambaye sio mdau, yani nimemuoji mtu ambaye ni mfanyakazi kutoka UKC TV. Unaona? Lakini sisi kama UKC TV tunakanusha kabisa kwamba hatujamuoji mfanyakazi mwenzetu ndani ya UKC TV na kumfanya kama ni mdau, isipokuwa yule ni mdau kweli. Sababu iliyonifanya Mfaume kulalamika kwamba yule sio mdau ni kutokana na kwamba aliniona naye yule mdau nilipokuwa airport siku ambapo tunaenda kumpokea champion Pius Mpenda wakati anarudi kutoka Uganda baada ya kushinda ubingwa wa dunia. Ilikuwa mida ya saa 7 usiku, saa 8 usiku. Bane, nilimfahamisha Mfaume, lakini Mfaume hakunielewa, akakazania komalia msimamo wake kwamba mimi namchafua, kwamba UKC TV tunamchafua, tunamharibia jina lake, vitu kama hivyo, kutokana na yale maoni aliyoyatoa mdau. Lakini sisi tunasema bana, sisi tunaheshimu maoni ya mtu yoyote bana. Na mtu anapotoa maoni, kila mtu anatoa maoni kuendana na uhuru kwa kuzingatia vizuri na kufata mipaka ya sheria za nchi jinsi zilivyo. Unaona? Lakini kila mtu anatoa maoni yake kuendana na uhuru wake na mtazamo wake jinsi alivyoiona ile mechi. Ushaona ma? Sasa kutokana na haya maoni yalitolewa kwetu sisi, yametengeneza chuki baina yetu sisi na kwa upande wa Mfaume. Yani kule maskani yake kule Narcos, wamechukia media yetu na wameshutumu media yetu. Lakini hizi shutuma si tunachukulia mojawapo ya changamoto katika kazi tunazofanya. Si tunakanusha kwamba yule sio mfanyakazi mwenzetu hapa. Yule ni mdau kama mdau, isipokuwa si tuna uhusiano mzuri na wadau. Mimi nilipopata taarifa kutoka kwa rais wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania Chaurembo Palasa, aliponipigia simu kwa ajili ya kumpokea champion Pius Mpenda kutoka Kampala, Uganda, akiwasili na ubingwa wa dunia. Nilipowasiliana na Pius nani Chaurembo Palasa, taarifa niliipata usiku muda wa saa 4 usiku. Sasa taarifa nimeipata muda wa saa 4 usiku, muda ule mimi nilikuwa natoka kazini narudi nyumbani. Ushaona maana. Sasa nikiangalia ule muda saa 4 usiku, watu wangu wa kazi ninaofanya nao kazi UKC TV hawakuwepo ofisini, wote wamesharejea makwao.
Ukiangalia watu wangu wa kazi wanaishi mbali, Chamazi huko, Mbagala wapi. Sasa muda wa saa 4 ule usiku kumuita mtu atoke Chamazi Mbagala aje huku town, aende ofisini afate vifaa vya production, aende kuvifata vifaa, aweze kwenda kuwahi kwenda airport kumwahi Champion Pius Mpenda airport mida ya saa 7 usiku, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ikabidi nipambane mimi kama mimi. Baada ya kupambana mimi kama mimi, nikamtafuta mtu, pomtafuta mtu nikakodi usafiri. Mmoja wapo wa mtu niliokodi ni huyu mdau ambaye nilimfanyia interview. Niliwapitia na akozi maskani yao ili tuondoke twende wote pamoja. Ushaona tukaenda wote tukaongozana msafara huu mmoja, sisi UKC TV na wao wenyewe na Akozi, wote tukawa msafara mmoja kwa sababu sote ni ndugu, au sio bana? Fika kule tukampokea Champion Pius Mpenda vizuri. Lakini kutokana na kwamba katika kazi hii ya media nilikuwa niko mimi peke yangu, ushaona maana, sikuwa na mtu wa kunisaidia kazi. Ilibidi nimuombe yule jamaa mdau ambaye nilikuja naye kwenye gari, ambaye nilikodi gari yake ile, ambaye anaitwa Amadi, nimuomba anisaidie kushika kamera ili mimi niweze kumfanyia interview Champion Pius Mpenda, niweze kumfanyia interview mwenyewe Mfaume Mpafu ya Mbwa, niweze kumfanyia interview katibu wa TPBRC Yahaya Poli, niweze kumfanyia interview kocha Ramajan. Hawa wote niwafanyia interview nikiwa nimesaidiwa kushikiwa kamera na yule mdau. Sasa hawa washikaji walipomuona yule mdau pale ambaye alinisaidia na mimi nilikodi gari yake kunileta airport niweze kuja kumpokea nani, wakajua huyu jamaa anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo bana, wakadai kwamba mimi nimeandaa mdau ili amkashifu Mfaume, amseme vibaya Mfaume.
Kama una game plan ya mchezo, unajua kabisa raundi hii huyu jamaa kaniweza. Raundi ya pili niingie na game plan gani ili niweze kumdhibiti. Lakini raundi ya kwanza kweli refa anaamuru saa nyingine stop. We professional boxing bado unaendelea kupiga. Nini maana yake? Maana yake unataka kuvuruga. Yaani maana yake wewe uhitaji ule mchezo uendelee. Sawa, wewe uhitaji ule mchezo uendelee. Mashabiki nao unawapa nini? Mashabiki wako unawafundisha nini? Kesho na kesho kutwa mimi utakuja unaniambia bwana kuna pambano, nani anacheza? Mfaume na Idi. Ah, wale wanavuruga, wanatengeneza. Ndio tunabaki na imani hizo. Lakini boxing ni mchezo mmoja ambao unatakiwa uonyeshe kile ambacho umejifundisha, unatakiwa utuonyeshe sisi sasa. Kweli mwalimu wako ana tekniki, mwalimu wako yuko hivi, yuko hivi. Pale ndo tunaona uwezo wa kocha, yaani uwezo wa mwalimu wako na uwezo wako. Unapofanya vizuri mwalimu anasema yes. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa tafsiri ile kwamba Mfaume pale kachemka. Mfaume kachemka. Umeona? Idi Pialali alikuwa anaonyesha kabisa na hakurupuki, hana haraka, anajua nini ambacho anakifanya pale.
Maoni aliyoyatoa, ameyatoa maoni yakimponda Mfaume? Hapana, yale ni maoni yake aliyoyatoa. Si tumerusha maoni ya mtu ya mdau kama alivyoyatoa. Ushaona maana? Kwa hiyo sasa sisi kwa upande wetu tunakanusha kabisa yule mdau sio mfanyakazi wa UKC TV. Mfanyakazi yoyote wa UKC TV ana kitambulisho ambacho kimesajiliwa kabisa, na iko kitambulisho kina kila kitu kina, yani kimekamilika, na iko kitambulisho kina namba. Kila mfanyakazi ana namba yake. Ushaona maana? Kwa hiyo sasa naomba tuishi vizuri, tushirikiane vizuri katika kufanya hii kazi. Tusijengeane na kutengenezeana chuki, uhasama, vitu ambavyo vinarudisha nyuma maendeleo ya michezo. Nimepokea maoni yake, amekataa nisimfanyie interview kuendana na kwamba amenishutumu kwamba nimemfanyia interview mtu ambaye sio mdau, mtu ambaye ni mfanyakazi wa UKC TV. Mimi nimekanusha yule ni mdau, sio mfanyakazi wa UKC TV. Naomba tushirikiane vizuri katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri. Mfaume amekataa nisimfanyie interview, I don't care. No sweat. Mimi napita huku, au sio bana? Nitamtafuta Idi Pialali, nimfanyie interview vile vile niweze kuchukua maoni yake, kwa sababu tangu Wametoka Arusha, sikuweza kupata chance ya kuwatembelea niweze kusikiliza maoni yao wao kama wao binafsi wanauzungumziaje mchezo kuendana na jinsi walivyocheza na hali halisi iliyojitokeza siku ya fight ya Arusha, kitu ambacho kimeleta utata na uhasama mkubwa sana kuendana na fight imekwisha kinyume na watu walivyotegemea. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV Dragon Kaizo. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.